Wazazi tumezembea, tumeshikwa na wivu, mtoto wa fulani nikimchangia na wangu je, atakuwaje?
Generation imezembea. Eh, eh. Lakini si pia tutamchangia. Hello, kwa majina naitwa Samuel na leo hii tuko katika kijiji cha Ngori, yani Ngori. Kuna mambo hasa hususan mambo ya kijamii, ni vipi tutaelimisha watoto wetu. Wacha nijiunge na rafiki yangu mmoja nimekutana naye katika Ngori community atujuze mengi. Mzee, unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Simon Kuya, mi ni mzaliwa wa Kakamega, hapa nimekuja kikazi hapa Mombasa na naishi hapa kijiji cha Mgori.
Yeah. Mhm. Ah, Mgori.
Yeah.
Kwa hivyo wewe sasa ni mtu wa Ngori.
Sahi sasa mi ni mtu wa Mgori hapa.
Ah, that's great.
Yeah.
Umesema unaitwa Simon.
Yeah.
Simon, nakuuliza katika kila unapotembea ukipita tu kilomita 5 ama kilomita 2 unapata pameandikwa Muguka Base, na wale ambao unawapata pale ni vijana ambao wanastahili kuwa shuleni, na ukijaribu kufuatilia zaidi ni watoto ambayo labda umri wao uko chini ya miaka 18, na wewe kama mzazi umelipa karo ya shule na umepita umeona mwanao pale, sijui utaanzia wapi na utasema nini kwa sasa?
Mm. Mm. Jukumu ni yetu ya wazazi.
Mm.
Hatukai na watoto sana, jukumu tumewachia walimu, ndo wanatuangalilia watoto.
Mhm. Mhm.
Yule mwalimu tumempatia punishment, hawezi kudiscipline mtoto wala nini.
Mm.
Ni sisi wenyewe tumefanya mpaka watoto waharibike.
Yeah.
Kwa maana ukikuja kutoka kazini usiku, hutajua mtoto amefanya nini, makosa gani, wewe ni kukuja tu na kukula na kulala.
Mhm. Mhm. Mm.
So makosa mengi ya watoto iko kwetu.
Iko kwetu kama wazazi.
Yeah.
Na sana sana ukipata wewe kama mzazi ushamlipia mtoto karo na ameshaenda shuleni, na unapata kuna jambo limefanyika na wewe umeshindwa kudhibiti lile jambo. Ukishampata, kuna wazazi wengine ambao wameamua kuchukulia mikononi sheria, na akipata mtoto wa mwenzake anamdiscipline hapo hapo, ama akikosa kumdiscipline hapo hapo atafikisha habari nyumbani kwao. Hiyo ni wakati wa nyuma, miaka yetu ya nyuma. Je, sasa hivi wewe unaweza kumpiga mtoto wa jirani yako ukimpata kwenye makosa?
Kwa sahii ni ngumu. Kwa maana nikipiga mtoto wa, tuseme kwa mfano mtoto wako, utaenda kunishtaki.
Kwa nini mzee? Ehe. Mhm.
Nimepiga mtoto wako, utampeleka enda kwa atibiwe, na ambapo utamuhonga daktari hata apatiane maelezo ya uongo, ambapo nitapatiwa P3 ya uongo, nimevunja mtoto mbavu, nimempiga sijui wapi, nimemuumiza, ambapo nilikuwa namlainisha atoke kwa ile usharati wa mihadarati, lakini sasa itakuwa ni maneno, umetengeneza kitu kitega uchumi, ambapo nitapigwa faini ama nifungwe.
Mm. Mm. Kweli. Mm. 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 Na ulikuwa unamrekebisha.
Na nilikuwa namrekebisha. Sasa hapo wazazi inabidi uogope mtoto wa jirani, utadiscipline wako, lakini wako sasa atashikana na yule, ataingia kwa ile group ya mihadarati.
Sasa eh. Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Na ukiangalia sana sana kama kweli mzazi, unajua mtoto kabla hajazaliwa ni wa mama, na akishatoka duniani tunasema ule mtoto ni wetu.
Mm-hmm.
Je, sasa hivi wakati pameitanishwa mikutano ya kuchangia mtoto aende chuo kikuu ama ule mzazi amekosa karo ya kuendelesha ule mtoto, je, unaweza ambia nini jamii? Siku hizi mambo hayo yanafanyika kweli?
Kwa saa hii ni ngumu.
Mm.
Kwa saa hii ni ngumu.
Mm.
Labda kuna teknolojia imekuja saa hii.
Mm.
Huwezi kuita mkutano tu unaenda kuchangisha, utakuta mmetengeneza kitu kama WhatsApp group ambapo ndo mnachangisha hiyo.
Mm.
Lakini kama ile umoja ulikuwa wa kitambo, tunaitana, tunachangia mtoto, kwa saa hii ni ngumu.
Mm. Mm.
Labda mnatengeneza kitu kama WhatsApp group ndo muweze kuchangia mtoto aende chuo kikuu.
Mm. Lakini katika kuozesha watoto, ndoa na harusi, si tunafanya, tunaitana mikutano.
Tunaitana mkutano kwa sababu ile ni mambo ya mapenzi ama ni mambo ya dunia, lakini tukifika kwa mambo ya ugonjwa, mambo ya kusoma, mtu atakuuliza, ah, kwani ulikuwa unanizalia mimi mtoto sasa nitakusaidia wewe?
Eh. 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 Eh.
Wewe beba majukumu yako mwenyewe.
Eh.
Yeah.
Kwa hivyo unaona sisi tumezembea, generation imezembea.
Wazazi tumezembea, tumeshikwa na wivu, mtoto wa fulani nikimchangia na wangu je, atakuwaje?
Eh. Eh. Lakini si pia tutamchangia.
Ni ngumu, kwa sahii ni ngumu.
Lakini hawa kwa sasa ni ngumu.
Sahii ni ngumu, tusidanganyane.
Zamani
Hata ukinikujia nitakuambia korona imetupiga, sina pesa, mambo kama pesa iko,
Ilhali pesa iko. Unaweza ukauza mbuzi kwa sababu ya mtoto wa jirani.
hata kuku iko, unaweza kuuza, lakini unasema "Ah, huyu atasaidia wazazi wake baadaye, ndio pambane na hali yake."
Unaweza kuuza. Kwa hivyo wazazi wake wapambane nalo. Kwa hivyo imebaki
So sisi wazazi tumeingia ile kitu tunaita wivu.
wivu.
Yeah.
Lakini wewe unaweza kuambia wazazi, je, ni uamuzi, yani ni lipi unaweza kuambia wazazi kuhusiana na tufanye nini ili sote tukuze hawa watoto kwa njia nzuri?
Watoto ni wetu na mtoto wa jirani ni wako.
Yeah.
Ukimsaidia kesho naye atajua baba fulani alinisaidia.
Kweli.
Atakupata kwa shida, atakutoa kwa shida.
Kweli.
So tuache ile wivu, tukuwe na umoja, tusaidie hawa watoto, ni wetu.
Yeah.
Mtoto wako ni wangu, wangu ni wako.
Ni kweli.
So tukuwe na umoja, tuweze kuwasomesha, tuondoe ujinga Kenya.
Ni kweli.
Yeah.
Asante sana. Leo tumezungumza na Bwana Simon na ameshasema kwamba sisi kama wazazi wacha tujaribu kujua kwamba jukumu la mtoto wa jirani ni langu na la mtoto wangu pia ni lako.